The best president ever.
Unaanza kumwambia wewe ndio mfalme ule mwema.
Hata usimwambie tunataka kujenga na block.
Au hata you don't tell her that you want to do a construction of blocks.
Mwambie SGR tumeiona iko hapa chini inapita.
Unaanza kumwambia we have seen the SGR there down.
Wewe president ni wa maana sana, umetusaidia.
Well, you are new president, you are somebody of honor.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie jambo moja.
When the time comes yake aongee,
Wakati wake unafika wa kunena,
he will just look around this house.
anaona tu ili nyumba, anaona tu utu vyombo, anaona ya kwamba hakuna drum.
He look around these instruments and see there is no drum set here. You just see this just here.
Tunahitaji, anaangalia tu tena, anaona tu speaker twingine, na anaanza kusema nitakupea cheki ya 10 million, enda ununue instrument mzuri, enda muongezee viti hapa,
And then he just say, "I'll give you a check of 10 million. Go and buy some good instruments. Go and add some chairs here. Even go and just now start calling an engineer and plan for a good house of God here."
na hata muende muite engineer mzuri na mwanze kuweka mikakati ya kujenga nyumba mzuri mahali hapa,
Because it is a kind of we have praised him.
kwa sababu ni kama umemwabudu.
And the Bible asks us one thing.
Na Biblia yatuuliza jambo moja.
Ni nani kwenu atakayeomba mkate apewe mawe?
Who will ask for a bread and be given a stone?
Praise the name of the living God.
Amen.
Our God is higher and is bigger than Uhuru.
Mungu wetu ni mkuu na ni Mungu mkuu kuliko Uhuru Kenyatta.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aliye hai litukuzwe.
So when you are worshiping God,
Kwa hivyo wakati unamwabudu Bwana, anajua kweli mahitaji yako hata kabla hujaandika chini.
He very well knows your needs. Even before you start writing down, He knows whatever you need.
Anajua kile unahitaji
And even that thing that you have not written,
na hata hicho kitu ambacho hujakiandika na utakuwa unakihitaji kesho,
and you shall be needing it tomorrow, He still knows it very well.
anakijua vizuri.
So if you raise a voice of worship to our God,
Kwa hivyo kama unamwinulia sauti ya ibada,
He grants all these things to you.
anatimiza mahitaji yako.
The Bible says this thing, ya kwamba just seek the God's kingdom first,
Biblia yasema hivi, ya kwanza tutafute ufalme wake, mambo mengine yote yatatufuata sisi.
and all these things we need, they shall be added unto us. So you worshipers, I want to tell you one thing.
Nyinyi waabudio, nataka kuambia jambo moja.
Seek the Lord first.
Wacha tumtafute Bwana kwanza.
Seek the Lord in worship first.
Tumtafute Bwana katika ibada.
That man you need you shall get it.
Hiyo mambo unahitaji utatimiziwa.
That good house you need, you shall get it.
Nyumba nzuri wahitaji utatimiziwa.
Hallelujah.
Amen.
Worship God first.
Mwabudu Bwana kwanza.
Kioko mzuri leo ya mwenzako utapata mingi.
Hiyo kwa mzuri wahitaji Bwana atakupa.
Are we together, worshipers?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
I want to thank the name of the living God.
Nataka kulitukuza jina la Bwana
Because here now we are raising worshipers.
kwa sababu hapa tunainua waabudio
And we are not going to focus on the prayer that much than to worship God.
na tutaangalia katika maombi sana ama mahitaji, lakini tutaenda kuangalia katika ibada.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
You can be upstanding as we finish.
Naomba tu tusimame na miguu yetu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ask your neighbor.
Auliza jirani yako, wewe umejua nini kuhusu ibada?
Umesoma nini kuhusu worship? Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tumesema worship si ile tunafanyanga hapa dakika 15 na inaisha.
I have said worship is not the thing that we do here for between 15 minutes.
Tunaifanyanga kila mahali tunapoenda.
We do everywhere we go.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
I want to invite the Reverend
Nataka kumwalika mchungaji
so that he can finish from there.
amalizie kutoka pale.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen.